Sioni mwingine.
So hakuna mamake hapa.
Hakuna. Hakuna mama yake hapa.
Na hao wanasema ni mama yao.
Hawa ni kupandikia tu. Labda iko kitu wanatafuta huku.
Mwikali alitoka wapi?
Welcome to Trio Classic Furniture, the leading plug of quality, affordable, luxurious coffee tables and TV stands. Visit our showroom in Ngara, Desai Road, or contact us on 0768 157 599. We deliver countrywide.
Mambo yameanza kwa mabadiliko, yameanza kwa mabadiliko. Kimeanza kulamba watu wengine wenye walikuwa wanadhani kuna watu kinalamba sasa. Nataka kila mtu leo nawapea time muintroduce kila mtu, yani kila mtu akiwish wenzake Happy Merry Christmas. Kwanza na wewe. Ukiwish watu Happy Merry Christmas.
Happy Merry Christmas and Happy New Year. Kwa majina naitwa Mary, mamake Mlesi Mwikali.
Haya.
Hello viewers, nawawishia happy Christmas, Merry Christmas to you all and Happy New Year. Tukifika huko Januari tukue pamoja. Be safe if you are traveling, be safe. Wasichana wadogo, wavulana wadogo, at least to behave. Kwa majina ni Pendo.
Hi, mi ni Mwikali na wawish Happy New Year na Merry Christmas.
Wish watu Happy Merry Christmas.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Munini na ninambariki kwa hii mwaka, tukifika hiyo ingine tuwe pamoja sisi wote na tukutane na tuonane.
Haya.
Kwa mapendo ya Mungu.
Watazamaji, mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe sana.
Kwa majina naitwa Frida Siondi Wambua, nawatakia siku njema na mwaka mpya mzuri.
Jina naitwa Jemima. Tunashukuru Mungu kwa kutuongoza katika huu mwaka, amekuwa pamoja nasi, kwa hivyo tunamshukuru. Na mimi na wish Merry Christmas njema na Happy New njema. Kwa hivyo Mungu aonekanie viewers wetu wa Pastor Show na Mungu akae pamoja nanyi.
Haya, tukianza na wewe, usikaa hapo. Leta mic, tunaanzia hapa. Haya mama, nataka usimame.
Nisimame
tuanzie pale. Na kila mtu asimame. Soma tu kila mtu. Haya, nataka ukae hivi. Hivyo hapa hapa tu hapa. Haya. Nataka uniambie mtu unajua na mwenye hujui.
Ule mtu najua.
Haya, nataka tunaanza na huyu. Huyu unamjua?
Huyu simjui.
Haujai muona?
Sijawahi, sijamuona mahali popote.
Hata hujai sikia hata harufu yake.
Hata sijasikia.
Haya. Huyu?
Huyu namjua.
Kama nani?
Kama mama mlezi.
Mama mlezi.
Mlezi, lakini sisi tukukuwa tukisikizana, tukukuwa pamoja.
Huyu sijakuelewa vizuri. Huyu ndiye amelea ama huyu ndiye aliolewa?
Huyu ndiye aliolewa, lakini hatukukuwa tukisikizana kwa sababu hakukuwa akitunza ule mtoto na je ile inastahili.
So aliolewa?
Aliolewa akakaa na bwana yake kivyao.
Wakati alipoolewa, aliolewa na baba Mwikali, baba ya huyu, si ndio? Kuolewa na baba ya huyu, aliolewa kama huyu hako ama yuko?
Aliolewa ule akiwa.
Huyu akiwa. So means huyu alikuja akapata Mwikali. Kama mama Mwikali ashaenda. Haya. Huyu tushajuana na yeye. Huyu Rafiki ya nani?
Hiyo ni rafiki. Ya Mwikali. Ya huyu Mwikali.
Anaitwa Mwikali.
Ya Mwikali. Sorry.
Kwa hivyo huyu ni rafiki ya huyu. Umekuwa ukimuona wapi?
Huko tu.
Nyumbani.
Nyumbani.
Wamekuwa wakicheza pamoja.
Walikuwa pamoja rafiki. Kama vile watoto wanachezanga pamoja.
Kwa hivyo wamecheza kutoka utotoni wao, kutoka utotoni wamecheza pamoja hadi pale wamefika.
mpaka hapo wamefika. Ndio.
Huyu hapa.
Huyo ndiye alikuwa mlezi.
Huyu anaitwa nani? Mary.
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 Ndiye amekuwa mlezi wa huyu.
Mlezi
Ndiye aliachiwa akilea.
Ndiye aliwachiwa akilea. Alikuwa maid. Sasa wakati mamake alienda akabaki tu kwa hiyo boma kulea.
So huyu alibaki kama house manager ambaye anatunza huyu.
Ehe. Alikuwa anatunza huyu.
Haya, na wao wote nataka wao wazungumze. Shika hii mic. Wewe unajua huyu?
Mimi simfahamu.
Haumjui. Haujawahi muona.
Sijai muona.
Na ulikuwa kwa hiyo familia.
Nilikuwa nimeolewa na ndugu yake. Baba Mwikali.
Sasa unasikia vile wewe anajikaranga vizuri sana.
Sasa najikaragia nini?
Umeanza kujikaranga. Umesema, sikiza, umesema umjui.
Hakuna. Simjui.
Umesema umjui lakini unasema alikuwa ameolewa na nani?
Na ndugu yake.
Na hapo umjui wapi?
Sasa tunajuana na mimi niliingia kwa boma hatujaionana.
Hapo umjui wapi? Hapo nani mjinga?
Huyu alikuwa ameolewa kwake. Si ako kwake. Yeye ni auntie.
Umesema nini?
Lakini si nimjui mimi.
Haumjui. Does it make sense?
Ina make sense kwa maana mi wakati nilizaa huyu nilikaa mwaka mmoja nikaenda, hajai kuja kwa boma anipate, lakini niliolewa na ndugu yake.
Nyinyi mnaelewa? Sikiza, umesema nini?
Hata mtu ukiolewa kwa boma kuna watu hata
Lazima utajulikana.
Hata nijuaje na bwana aje mwambia bwana yake aje muoneshana kwa nini?
wacha nikwambie, hata kama umeolewa kwa boma kina watu, hata hujapata huyu mama, yes, hujapata yani mawifi kwa ile boma, lakini bwana wako anakuambia niko na sister fulani, picha yake ndio hii sister yangu fulani, mbona hajai kukuonyesha huyu?
Sasa kama ameolewa mbali, mimi sikuwa na haja na dada yake.
Sikiza, sikiza, sikiza hii mic. Ngoja bado tutamalizana na wewe. Sikiza. Umekaa kwa hiyo ndoa miaka ngapi kwa ndugu ya huyu?
Mimi nimekaa mwaka mmoja ambao nilizaa huu Mwikali.
Mwaka mmoja.
Sijakaa sana kwa hiyo boma.
Oh, aya ngoja.
Ndio maana anijui.
Hapa sasa unatukaranga vizuri. Ngojeni. Umekaa mwaka moja. Mwaka moja peke yake ndio mmekaa na huyo mzee.
Huyo mzee wakati tulizaa nini?
Mwaka tu moja peke yake.
Mwaka mmoja ndio maana nifahamu.
So amjakuanga na yeye kutoka nyuma ni mwaka tu moja.
Si ile tu harakati ya kujuana hivyo, akaniweka mimba na akanioa.
Nataka kujua nataka nijue huyu hii miaka mwenye mmekaa na huyu mzee ni ngapi?
Hii. Miaka yenye nimekaa kwa hiyo boma ni mwaka mmoja.
Moja. So umeshika mimba na huyo mwaka moja.
Alinioa nikiwa na mimba, sasa ndio tukuje tuoane.
Kwa hivyo means kama alikuwa ukiwa na mimba, huyu mtoto si wako.
Si wangu aje.
Si alikuwa ukiwa na mimba.
Wewe unaweza wa mtu kama mimba si yake aje?
Wewe sasa ni nini unachikaranga?
Hapana, Joshua. Huwezi mwanaume akupende na anajua mimba si yako, wewe ukazalia kwake.
Nipe mic. Wewe toka wewe unachikaranga tu bure.
Huo mtoto ni wangu.
Sawa. Haya, wewe tueleze na wewe. Umesikia huyo anasema ni mama nani?
Mama Mwikali.
Mama Mwikali, sawa. Haya, pia wewe ongea. Shika mic hivi. Mic inashikwanga hivi.
Mimi ni mama Mwikali mdogo. Na huyu ni sister ya mzee wangu, namjua kama sister ya mzee wangu.
Kwa hivyo unamjua.
Mimi namjua.
Yeah. Alikuwa anakujanga nyumbani.
Alikuwa anakuja
Mmekaa na huyo mzee miaka ngapi?
karibu 20.
Karibu 20. Na nyinyi mmekaa na huyo mzee mlidate, ilikuwa mwaka gani? Nataka nijue, sawa? Nataka uniandikie kwa hii simu yako mwaka gani?
Tulioana na baba Mwikali.
Leo tunataka tushike watu ambao ni waongo kiroho safi, si ndio? Nataka tujue. Shika, niandikie mwaka na wewe usiangalie. Niandikie mwaka. Mwaka, nataka kujua mwaka. Umechoka? Sawa.
Mimi nataka.
Hata kama umechoka kae tu chini. Kama umechoka mnaweza kaa tu chini. Haya. Director umeona? Ndio hiyo. Haya. 1989, sawa. Shika, andika pia wewe yako.
Miaka.
Mwaka ambao mlipatana na huyo mzee. Wewe. Mama unatetemeka, kwani unaogopa? Andika haraka mama. Director, kuna mwingine hapa. Haya. Haya, shika. Ni hawa wawili ndio wana claim mtoto ni wao. Si ndio? Haya. Kuna wa 1989 na 2 2006. Mwikali una miaka ngapi? Shika niambie Mwikali. Lazima tujue le. Shika niandikie miaka yako. Sawa? Haya. Acha nifanye calculation zangu nijue nani muongo hapa tumtoe. Kuna 19, kuna 1989, 1989. Tuko 20. Mwikali uko na 34 years.
Uko na 21.
Kuna mtu wa kwanza tumepata muongo, tuende wa pili. Kuna mwingine amesema 2006. Sitaongea mengi. Hapo ndio sasa tunajuanga watu ambao ni waongo. Kuna nyinyi wote, nyinyi shika mic, zungumza, sitaki kuzungumza. Hapa kuna mama mzazi wa Mwikali.
Nizungumze kuhusu Mwikali.
Zungumza. Mama yake, umeona mama ya Mwikali hapa, mzazi wake.
Sijaona. Sijaona mama.
Kwa hivyo
Naona ule alikuwa anamlea.
huyu ndio mlezi.
Sio ni mwingine.
So hakuna mama yake hapa.
Hakuna. Hakuna mama yake hapa.
Nao wanasema ni mama yao.
Hawa ni kupandikia tu. Labda iko kitu wanatafuta huku.
Mwikali alitoka wapi?
Mwikali mama yake hatumjui kwa sababu kama unazaa mtoto na unaenda na hujulikani, kama mimi sikujui. Naweza sema ninakujua. Naweza
Haukusikianga alikuwanga ameoa bibi wa kwanza?
kusema ameoa na si kumuona, siwezi sema wewe ni bibi yake.
Mama, kitu ya kwanza umesema mama Mwikali alienda na ulikuwa unamjua.
Alienda.
Si ni kweli?
Wa kwanza?
Eh.
Hapana.
Eh.
Mimi hakuna bibi yao, huyu ndio nilikuwa naona.
Huyu ndio ulikuwa unaona.
Kwa sababu nilikuwa naenda huko kuangalia huyu. Na ule ndio alikuwa analea huyu.
So hapa hakuna mama mzazi.
Hakuna. Anaweza kuwa kwa sababu huwezi jua, lakini siwezi kusema hako. Ule ndio najua.
Mama Mwikali, set your huyu nataka mama yake, shika mic. Set your iweke sawa wazi na tumalize hii kesi ya Mwikali, tujue mtu tutatafuta hapa ni baba Mwikali.
Sasa anti ya Mwikali, vile nimeona umekuja, wewe ndio nilikuwa nafikiria utaniwekea mambo wazi. Sasa wewe umekuja, badala uniwekee mambo wazi, tena unaanza kuitia tena kwa giza.
Sasa
Unasema ati ufahamu. Ndio nilikuuliza, kwani huku kwa unatembea ukajua huyu ndio mama, huyu ndio mlezi. Kwani ni nani kama huyu unasema Eh?
sio lazima usidange kwa ndugu yako. Ukioleka umeoleka, kwani unaenda kufanya nini? Hakuna pita na hujaitwa. Sasa wakati nilienda ni vile nilisikia hii msichana alikuwa anasikia mbaya na mama yake ameenda na ule ndio alikuja kuniita.
Aya, hebu nikuulize swali. Kwa hivyo sasa huyu unamaanisha ni kama ndio mzazi ule ako mwisho ama unamaanisha ni mlezi?
Huyo ni mlezi. Na mlezi ni mzazi. Kwa sababu kama huyu mtoto angekuwa na ule, angekuwa wapi?
Mlezi ni mzazi. Utaenda na yeye mkiwa watatu, mutaenda na wao.
Hakuna kitu kama hiyo mama.
Hatuendi na yeye.
Mutaenda na yeye.
Mama
Kama ndio umemlea
Na wewe
umeshindwa.
na wewe ujui, kama wewe ujui.
kama ulikuwa unataka kijana wako aowe, kwanza ungeenda kujua familia ya kwao.
Mutaenda.
Kwanza ungeenda kwa familia ya kwao.
Peana pesa kwa nini?
Kwa nini unaweza itana watu wapatane kwa
Mimi Hata kwa
Hiyo ni chai alikuwa ananunulia watu.
hoteli upewe pesa? Hiyo ni chai. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ilikuwa kiondo, hiyo ni chai ulitubaia.
Kuna pesa inapatianangwa kwa kilabu.
Mama, kama mimi mama mlezi ningekuwa najua pesa anapeana.
Mwikali, utasema nini? Juu hapa sasa mambo inaenda ikienda mbaya.
Mwikali, enda ukae kwa bwana wako.
Huko tu ndio naenda.
Bwana ndio anastahili kusema sitaki bibi.
Aende kwa mzee wake Kelly.
Yeah?
Aende kwa bwana wake.
Wewe unaamua nini?
Mi nakaa tu na huyo Kelly.
Na Kelly. Kelly hayuko?
Nakaa tu huko. Huko ndo nakaa.
Hata kama ni mama yake yako atakaa huko.
Atakaa hapo.
Najua hayuko, lakini huko ndo nakaa.
Mama, you have nothing to do.
Mimi? Ai, Joshua, wewe ukiniangalia hivyo unaona naweza kosa kitu ya kufanya?
Mimi siwezi kosa ya kitu ya kufanya kama mimi ndio nilitoa miguu hapa nikaenda.
Haya. Ukaenda wapi na tu kukuona?
Kama wewe ulitumwa nyumbani ukuje kama ujui.
Hatukukuona.
Eh?
Hatukukuona.
Uwafikishie ujumbe. Hata saa hii wapigie simu. Uwaambie kimeumana.
Na hakuna Hakuna kitu kimeumana.
Kimekulana. Kimekulana.
Hakuna kitu.
Kinaenda.
Huyo umepea pesa.
Kitu ya kwanza.
Ndio unastahili kumueleza kimeumana, kurudishia pesa yako, lakini sio mimi niseme kimeumana. Mlichukua msichana, kijana wako alikuwa anapenda msichana kwa sababu aliona ni msichana mzuri, unaweza kuishi na yeye. Kwa nini hakufuatilia? Aulize huyu msichana namtaka mamangu, enda ufuatilie, ujue hiyo msichana kwao kuko aje. Sisi sio watu wa kurudishiwa mtoto akilala kwa mwanaume siku mbili.
Sikia nikuambie na mimi.
Hiyo ni yako.
Hata saa hii ungekuwa tayari mama kukula mali, kupokea mali.
Sitaki mali.
Lakini mali inakataa kukuja. Sasa kama saa hii hebu niambie.
Hata ule
Kwani mtoto anakuanga wa mama wangapi?
Hata ule mtoto yako ataoa
Wewe kwanza wewe ufikirie mnachezwa raketi wa mama ni wangapi hapa?
Tunacheza nini? Hiyo hatutaki kujua, ni bwana alikuwa anajitafutia furaha yake.
Eh?
Bwana alikuwa anatafuta furaha yake.
Mimi hakuna hakuna mali naleta kwenu.
Hawezi lala na Bwana hawezi kujifunika blanketi.
Mimi hakuna mahali naleta kwenu.
Na blanketi iko na baridi.
Nipe mic.
Lazima Lazima
Director, cut your video. Cut your video.
Eh.
Cut your video.
Mkae hivyo.
Haya, nataka nyinyi muendeni. Mimi hapa tumemaliza kesi. Kesi ni over. Hapa hakuna Mama Mwikali. Cut.